Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa alihim wa sahbihim ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu wafuatiliaji na watazamaji wa chaneli yetu ya Sheikh Sungusungu, tunakutana tena katika kipindi kingine cha kuelezana machache katika yale ambayo yanayoweza kutunufaisha katika maisha yetu ya duniani na akhera, katika masala yetu ya kidini. Na katika kipindi chetu cha leo nimechagua tujifunze haki za kumtendea jirani yako yule asiyekuwa Muislamu. Leo kuna baadhi ya Waislamu wamekuwa na mitazamo ambayo ni potofu, ambao si sahihi, kwamba asiyekuwa Muislamu basi hana haki yoyote kwa kuwa Muislamu. Hapana, dini ya Uislamu haiko hivyo, wala hiyo sio sera ya Uislamu. Uislamu unamtambua hata asiyekuwa Muislamu. Kwa hiyo jirani yako wewe asiyekuwa Muislamu anazo haki zake kwako. Na leo kwa mashiatillah, kwa maana ya matashi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutaelezana takriban haki 16, angalau kwa kifupi kifupi tuzielewe haki ambazo anastahiki kufanyiwa jirani yako wewe asiyekuwa Muislamu. Jirani yako wewe Muislamu, jirani asiyekuwa Muislamu ana haki zake anazotakiwa afanyiwe. Ama haki ya kwanza, la yafirru sihaha kufrihi, la yafirru sihaha kufrihi. Anasema Muislamu hatakiwi kukimbia zuri, hatakiwi kukimbia zuri la ukafiri wake yule, la kutokuwa yeye Muislamu, yani asiyekuwa Muislamu lakini madhali ni jirani yako, kama kuna zuri analokufanyia hutakiwi kulikataa, unatakiwa ulikubali. Hiyo ni haki yake ya kwanza. Kwa hiyo usichukulie tu huyu kafiri bwana, huyu si Muislamu bwana, huyu hana dini bwana. Anakutendea wema unaukataa, anakufanyia zuri unalikataa. Hapana, unakuwa hujamtendea haki. Ama la pili, haki ya pili katika haki za jirani asiyekuwa Muislamu, an yaqdiba minhu ma yughdibuhu Allahu wa yuhibbu ma yuhibbuhu Allahu minhu. Unatakiwa wewe Muislamu umchukie huyo asiyekuwa Muislamu, uchukie kutoka kwake kile ambacho anakifanya hata Mungu mwenyewe anakichukia, na umpende kama kuna atakachokifanya huyo asiyekuwa Muislamu, umpende kwa kile ambacho anapokifanya ni chema, hata Mungu mwenyewe anapenda, basi na wewe umpende. Hiyo ni katika haki zake. Kwa hiyo lazima hili tuwe makini nalo na tulitazame. Kwa hiyo hutaki kumchukia chukia tu ovyo ovyo. Hapana, eti ili mradi tu sio Muislamu. Kuna somo moja tuliwahi kudokeza kwamba kisheria kuna watu aina nne ambao dini inaruhusu unaweza ukawachukia. Leo ni wataji. Mtu wa kwanza ambaye dini inaruhusu umchukie ni alladhi yaftaru fi dinillah, yule anayeleta uzushi katika dini ya Mungu, anayetuletea uzushi katika ndani ya dini. Huyu ni haki yetu tumchukie. Hilo la kwanza. La pili ni mufarriqul jamaati, mtu anayejitahidi kufarikisha umoja Watu ni wamoja, watu wanapendana, watu wako pamoja. Mtu anaingiza ingiza farka ili ule umoja ufarikiane. Huyu ndani ya dini tunamchukia tu, na dini inaturuhusu tumchukie. Ama watatu, yasrifu fi amwali almuslimin, mtu anayefoji, mtu anayefanya matumizi ya hovyo katika mali za Waislamu. Huyu ni haki tumchukie. Na tunatakiwa tuwe wakali hasa. Na hili leo limekuwa la kawaida, watu wanakula ovyo mali za Waislamu na wanatazamwa tu na wanachekewa chekewa tu. Uislamu unaruhusu watu wa namna hii kuwakasirikia, kuwachukia na ikibidi kuwatenga. Uislamu unaruhusu. Ama wanne katika watu ambao dini inaruhusu kuwachukia ni sahirun fi dinillah, mtu ambaye anatuchawia, anatufanyia mauchawi katika dini. Huyu tuna haki ya kumkasirikia. Kwa hiyo hakasirikiwi mtu kwa sababu ya yeye kutokuwa Muislamu, hapana, si katika sheria za Kiislamu. Hachukiwi mtu kwa sababu ya dini yake kutokuwa Muislamu, hapana. Na ndio maana kisheria, kiutaratibu, hutakiwi umchukie mtu kama mtu. Unatakiwa uchukie yale matendo yake. Kwa nini? Kwa maana kwamba akijirekebisha akayaacha yale matendo mabaya, kwa mfano haya tuliyoyataja manne, akijirekebisha akayaacha, basi yale mapenzi yarudi pale pale. Kwa hiyo huwa hachukiwi mtu, bali anachukiwa yale matendo yake. Huo ndio utaratibu. Kwa hiyo tulikuwa katika ufafanuzi wa kueleza haki ya pili katika haki za jirani asiyekuwa Muislamu. Haki ya tatu, adamu muwalatihi, kukosekane kumfanya kuwa mwandani wako, msiri wako. Sasa hapa ndio pakuwa makini kwamba yule jirani yako asiye Muislamu mfanyie zile haki zake za kijirani, lakini hutakiwi kumfanya sasa kuwa msiri wako, hasa wa masala yale ya kidini. Hapo panatakiwa kuwa makini. Ama la nne, al-adalatu lahu, kumfanyia uadilifu. Yani kama vile unavyowafanyia majirani zako wengine, basi na yeye mfanyie. Kwa hiyo lazima umfanyie uadilifu. Ama la tano, ayarhamahu birrahmati al-ammi, unatakiwa umuhurumie huyo jirani yako kwa huruma ile ambayo wanatakiwa kufanyiwa viumbe wengine wote, kama jinsi ambavyo ungeweza kumhurumia mbuzi, kumhurumia mnyama yote ambayo huenda utamfuga, basi mhurumie shekhe na yeye, kwa sababu naye ni kiumbe kaumbwa na mwanadamu, kaumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kwa hiyo pia naye ana haki ya kuhurumiwa pale anapopaswa kuhurumiwa. Ama ya tano, adamu adhiyatihi, kukosekane kumuudhi bila sababu za msingi. Lazima ujilinde jirani yako, usimuudhiudhi, yani usio sababu wewe ya jirani yako kuudhika udhika, na bahati mbaya unamuudhiudhi tu kwa vitu ambavyo wala havina hata sababu yoyote ya msingi. Kwa hiyo ni haki yake. Ama ya saba, ihdau ilaihi, naye pia kumpa zawadi. Umesafiri katika utafutaji, Mwenyezi Mungu amekuruzuku, una tabia ya kuwaangalia majirani zako ukipata na wao kijizawadi kidogo kidogo, basi hata jirani yako asiyekuwa Muislamu usimsahau, sio ubague uwape wale Waislamu peke yake, la hasha. Hata asiyekuwa Muislamu madhali ni jirani yako shekhe, kama una zawadi unazowagawia majirani, basi naye mpe. Ama ya nane, adamu inkahihi, kukosekane kumuozesha. Kwa sababu dini haikubali, hakuna ndoa ya Muislamu kwa asiyekuwa Muislamu. Kwa hiyo usiangalie tu kwa sababu jirani yangu huyu bwana, wewe nimpe binti yangu. Hapana. Ni mpaka pale atakapoipenda dini yenyewe na akaiingia dini yenyewe basi. Ama ya tisa, tashmituhu idha atisa, kumuombea dua anapopiga chafya.
Ni haki yake. Akipiga chafya muombee dua. Ya 10, adamu tashabbuhi bihi, kukosekane kujifananisha naye. Sababu kuna yale masala ambayo, kuna yale mambo ambayo ni ya wao kama wao, kwa maana ya dini yao, basi usijifananishe naye. Wewe una ya kwako ya dini yako, fanya yako. Isiyo kwamba hii ni Krismasi, jirani yangu anapika anashereheka, basi nangoja na mimi nishereheke. Hapana shehe. Wewe unazo idi zako za kushereheka, subiri hizo. Ya 11, ayauza, kwenda kumliwaza akipatwa na msiba. Leo kumekuwa na Waislamu wanaeneza Uislamu wa tofauti kabisa, kwamba msibani kama ni kwa asiyekuwa Muislamu, Muislamu hutakiwi kwenda na hivi. Hapana, hapana. Huo ni upotoshwaji na si kweli. Uislamu hausemi hivyo. Katika haki za jirani yako asiyekuwa Muislamu, basi akipatwa na msiba, shekhe, kamliwaze, ni haki yake. Ama ya 12, la yafshi sirratahu, la yafshi sirratahu, hutakiwi kuziweka wazi, kuzitangaza siri zake. Unakuja tena mabarabarani, unakuja makahawani, unakuja masokoni, jirani yangu bana, wallahi kama si mimi jana alikuwa analala njaa. Jirani yangu bana kadha kadha. Kutangaza siri zake sio kwa eti kwa sababu yeye si Muislamu basi ndio ruhusa ya kutangaza siri zake. Hapana, utakuwa bado unaingia katika makosa tu. Ya 13, la yatilu binaahu, asirefushe jengo lake. Yani wewe Muislamu, maana mimi naongea hasa na nyinyi Waislamu, usirefushe jengo lako kumzidi. Lakini hii lazima tuielewe vizuri, haimaanishi kwamba ukiwa na uwezo wa kujenga ghorofa, madhali jirani yako hajajenga ghorofa basi usijenge ghorofa. Usirefushe jengo lako. Kuna watu hufanya haya kwa maana ya kukomoa, kuonyesha, ngoja nimuonyeshe, yes kajenga kijijumba jumba sijui cha namna gani, ngoja mimi nijenge nyumba zaidi ya kumzidi. Shekhe, hiyo ni ria. Hiyo ni ria. Kwa hiyo usifanye hivyo kwa sababu ya kumkomoa, usifanye hivyo kwa sababu ya kumuonyeshea kwamba aone kwamba wewe una fedha kumzidi. Hapana. Lakini haikatazwi kwamba jengo lako ndio lisizidi kwa namna yoyote. Kwa sababu huenda kuna mazingira wakati mwingine, kwa mfano mazingira yetu ya milima kwa Mwanza, wewe uko juu yake, lazima jengo lako litamzidi tu. Kwa hiyo haimaanishi hivyo. Ama ya 14, iqraduhu, kumkopesha. Jirani yako akipatwa na jambo, akipatwa na tatizo, akaja akakuomba umkopeshe kwamba nina tatizo bana, nimeuguliwa hivi hospitalini panatakiwa, kama unacho shekhe, mwazime, mkopeshe. Ni haki. Sio kwa sababu ni Mkristo, kwa sababu si Muislamu, kwa sababu hivi hana dini. Hapana. Ya 15, taalimuhu, umwelimishe. Ni haki yake umwelimishe na si kumtukania dini. Nyie makafiri bwana, hamfai, mtaingia motoni tu kadha. Muelimishe, mlinganie, mueleze uzuri wa dini yako ya Uislamu ili aupende, aipende. Muonyeshe tabia nzuri, aipende dini, apate elimu kupitia wewe. Usianze kumtukania dini. Tafikia inaweza ikasababisha naye akakutukania dini yako, akamtukana Mwenyezi Mungu, akamtukana Mtume. Utachukuliwa wewe ndio umemtukana. Kwa hiyo hiyo ni haki yake ya 15. Haki ya 16 na ya mwisho katika nilizonukuu ni la tamna'u mata'aka anhu, usiziwilie vitu vyako, vyombo vyako vile vinavyotumika majumbani, vile vya dharura dharura, usiziwilie kwamba fulani asipewe madhali tu si Muislamu. Jirani kaja kuazima ngazi, anataka kupanda juu ya nyumba yake. Jirani kaja kuazima upanga, jirani kaja kuazima jembe. Mpe tu, ni haki yake. Usitazame Ukristo wake, usitazame ukafiri wake, usitazame kutokuwa na dini kwake. Hapana. Madhali ni jirani yako, Akija shekhe, naomba koleo bwana, nataka nende nikazoe mchanga pale, mpe shekhe kama unalo. Basi ndugu zangu, hizo ndizo ambazo nilipenda tufahamishane ili tuweze kuzifahamu kwamba ni haki walizonazo jirani zetu wasiokuwa Waislamu. Na kabla sijatamatisha na kuwaageni katika somo letu hili, napenda nikumbushe kwamba tukumbuke tunayo dhima, tunalo jambo letu la kuchangia vyombo vyetu ili mwisho wa siku tuwe na vyombo vilivyojitosheleza, vilivyokamilika. Madarasa kama haya shekhe wetu anapoyatoa yaluke live, yawe live. Tuna upungufu wa vyombo ambavyo vinahitaji mamilioni ya pesa, na mpaka sasa bado imekusanywa takriban milioni 2 tu na laki 5. Kwa hiyo bado sana katika malengo ambayo tunayokusudia kuyafikia ya michango. Mbele yetu hapa takriban mwezi mmoja ujao tuna mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao shekhe huwa ana madarasa ya kila siku, kila siku toka Ramadhani mosi mpaka takriban Ramadhani 26 hivi. Sasa madarasa kama hayo ni almuhimu sana, yakawa yanaruka moja kwa moja, shekhe anapoyatoa siku hiyo hiyo watu wayapate siku hiyo hiyo. Ndugu zangu, chonde chonde, wale wenye uwezo tuchangie vyombo, tuchangie. Waislamu wapo Waislamu wenye mamilioni, wapo Waislamu wenye malaki, tuchangie ndugu zangu, ili kusudi tufikie malengo na mwisho wa siku vyombo vipatikane na viweze kununuliwa na madarasa yetu yaruke katika hali ambayo iliyokuwa ni nzuri kabisa na ya kupendeza. Na tunasema sio lazima ulete pesa yako, waone wahusika. Sheikh Sungusungu mwenyewe namba zake za simu hupita pale katika skrini ya chaneli yetu, ama Sheikh Mansuri kameramani wetu naye pia namba zake zipo, waone hao. Nunua chombo, waulize wanataka chombo gani, nunua, leta. Sio lazima pesa yako kama una mashaka na pesa yako. Kwa hiyo ndugu zangu, nilipenda nimalizie na hilo ili kusudi inshallah tuweze kuendesha masomo yetu katika hali ambayo ya kupendeza. Nishilizie hapa, inshallah tutakutana tena katika madarasa mengine. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.